Watu wa Simba wengi wanalia sana kuhusu Chama. Na kitu kinachowaumiza sana, kwa nini Chama anaenda Yanga?
Maana yake hakutaka aende Young Africans.
Yule atakayeenda hata Mtibwa sio mbaya, lakini sio kuja Yanga kwa sababu anajua kwamba atateseka. Kama alifungwa goli 5, awamu atafunga goli 10. Ili hizi 10 tuzi cancel kwa nini? Tuanze chokochoko kwa kuwatumia wazee wa Simba, wazee wa Yanga. Na mzee dhaifu nani? Wakamjua huyo nani, mzee nani huyo? Huyo nani? Sijui anaitwa Popo Bawa, sijui nani huyo. Mzee jina lenyewe gumu, hata ukiweka kwenye kompyuta linagoma.
Tupoze kidogo niende kwa Vario ya Bongo. Maana Vario ya Bongo, Darwesh amesema Chama atakuwa ni pengine ni sababu ambayo imepelekea haya ambayo yanaendelea kunako Young Africans. Hivi ili unaliunga mkono au upo tofauti naye?
Kwa mambo yanavyoenda, Triple C Clatous Chota Chama nadhani shazungumza sana, taibua mambo mengi sana kwa sababu taarifa ya ubaya ubwire ilitoka jana, sawa eh? Waliposti tu Kolo Chakavu kwamba ubaya ubwire kwenye official page, then asubuhi tunamka na swala hili.
kwenye official page,
Lakini pia hatuwezi kustaajabu swala kama hili kwa sababu hivi vilabu viwili Young Africans na Kolo Chakavu, nahisi kama utani wa jadi umekufa. Sasa hivi imekuwa ni vita. Sio tena utani wa jadi kwa mambo yanavyozidi kwenda.
Wadui.
Lakini kitu ambacho wanasahau na kitu ambacho wanachoshindwa kuelewa na Kolo Chakavu kwamba njia wanakaetumia sio sahihi, kwa sababu huyu mzee mwenyewe leo mahakama ikisema ianze kukusanya au leo Young Africans wakakate rufaa juu ya hii kesi ambayo iliyohukumiwa mwezi wa 8 mwaka uliopita, wakaikatia rufaa na kuanza upya, huyu mzee tayari kashajitoa mchezoni, kwa sababu katika vyombo vya habari vingi sana amesikika akisema kwamba yeye hana shida na nani, na Engineer Hersi Said, na anatambua kwamba Engineer Hersi ni nani, ni kiongozi wa Young Africans. Sijui umeelewa.
Yeah.
Mfumo ambao waliotengeneza kupitia kumwandaa mtu ambaye wanahisi ana njia kali. Mimi nahisi kama ni mtu mwenye njia kali. Alafu yule sio mzee wa Yanga, yule tapeli tu. Yule ndo katika yale makundi ambayo yaliyotoka wakati huo Yanga inajiunda kwa Young Africans, wakaenda kuunda kundi lao Sunderland. Ndio wao matapeli hawa. Ukisikia matapeli ndio wao. Kwa mimi mzee namuingiza kwenye kundi la matapeli. Na sisi kama mashabiki wa Yanga, vijana wa Young Africans, hatumtambui, hatukutambui na hatuwezi kuwa nyuma yako kwenye masuala ya kipumbavu kama hayo. Moja, alafu mbili, tunamkataa mazima. Na akiendelea na akiendelea akiendelea tutapigana bakora mtaani. Moja, alafu mbili, uongozi wa Young Africans amekiri dhahiri shahiri kwamba yeye shida yake ni moja, ni kwa nini katiba iliyokuwepo inamzuia mwanachama mwingine, yani wale wanachama 95 wale waliobaki, kwa nini wasiingie kwenye mkutano mkuu?
Moja.
Sipata vizuri. Lakini anakubaliana kabisa kwamba uongozi wa Young Africans una kiongozi na kiongozi ni Engineer Hersi Said. Na anakiri kwamba yeye anautambua uongozi wa Young Africans kama una kiongozi ambaye ni Engineer Hersi Said. Sikia nakala ya mahakama. Nakala ya mahakama inakwambia hivi, sawa? Hakimu, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, sawa, jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Young Africans unakaongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Young Africans kwa msingi huo, sawa, haitambuliki uwepo wao. Yaani kwamba katiba ya Young Africans haitambui uwepo wao. Sasa tunarudi swali kwa huyu mzee hapa hapa, kabla tujaendelea vipengele vingine. Tunarudi swali kwa huyu mzee ambaye kwa mujibu wa mahakama, mahakama inariridhi kile ambacho walichokwenda kulalamika. Si unanielewa? Ndio maana mahakama inatoa tamko kama hili. Swali la msingi kwa huyu mlalamikaji na swali la msingi kwa hakimu mkazi Kisutu ambaye ni hakimu aliyohukumu hii kesi. Swali, kama katiba ya Young Africans haimtambui kiongozi,
Haitambui uongo.
haitambui uongozi wa Engineer Hersi Said, sawa? Hii katiba ilipitaje? Na kwa nini katiba hii tayari imeshafanya nini? Imeshasajiliwa. Ina maana BMT waliosajili hii katiba hawana uelewa na masuala ya kimpira?
Kuna mkanganyiko hapo ukitazama.
Moja. Mbili, mpaka hii katiba inasajiliwa haikuhusisha wanachama? Na kama wanachama walihusishwa, yeye huyu mzee alikuwa wapi? Na kama huyu mzee alikuwepo, anatumia kigezo cha kusema kwamba wao wamekubali tu katiba ikafanywa mabadiliko lakini haikurejeshwa. Haikurejeshwa, haitaka irejeshwe wapi? Anadai irejeshwe kwenye matawi, lakini ukimsikiliza mzee mwenyewe anakiri kabisa ndani ya tawi ametoka tokea ndani ya miaka 4. Je, ile katiba ingerudi ndani ya matawi na yeye hayupo ndani ya tawi, angesoma wapi?
Maswali ya kumuuliza mzee mwenyewe.
Sijui unanielewa? Hapa kuna masuala ya msingi kabisa lazima tutuulizane. Na ninarudia tena, wananchi tusibebwe na upepo wa bahari. Tutulize vichwa, tuna uongozi uliokuwa thabiti. Narudia tena, Kesi ya mahakama imehukumu kwamba inauamuru uongozi wa Young Africans chini ya kiongozi wake Engineer Hersi Said aondoke kwenye eneo la uongozi kwa sababu katiba ya Young Africans haimtambui uwepo wao pale, hatambuliki.
Kwamba hatambuliki.
Swali la msingi, BMT waliosajili katiba ya Young Africans ambayo imeingia kwenye uendeshaji wa sasa hivi hawatambui masuala ya kimpira.
Hebu tupoe kidogo. Narudi kwa Darwish. Bana Darwish, kama sakata hili litaendelea kama lilivyo, wananchi mpo tayari kuishi maisha ya bila ya uongozi wa Engineer Hersi Said, na unaona hiki kinaenda kutokea?
Naam. Hiki hakiwezi kutokea kwa sababu kuna watu wengine wanatengeneza genge la wauni tu. Kwa sababu ninavyokuambia genge la wauni haiwezekani kwa katika watu 100 katika mmoja akasema hili mimi siwezi kuelewana na hili swala. Kwa sababu mimi ninavyotambua au ninavyofahamu kwamba katiba imefuata kanuni zote za kisheria ya serikali na kanuni zake. Mfano, aliitisha viongozi kikao au mkutano. Baada ya hapo wakasema kwamba tunataka tuingie kwenye mabadiliko. Wakatoa vitabu vya mabadiliko ili watu wasome waelewe. Sio kwamba wanaingia kwenye mabadiliko alafu tena watu wakatokea kama hiki kitu kilichotokea kwa mzee. Watu kweli wakasoma, wakaangalia kipengele gani kizuri, kipengele gani kibaya. Kile kibaya wakakiweka pembeni, kizuri wakakichukua. Umeshanielewa? Lakini hapo hapo wakaona si haba, ngoja turudishe tena kwenye matawi. Wakatoa tena rasimu zote za nini? Zile za katiba, kila kitu, wakaambia nendeni mkasome, baadaye mturejeshee, mkisha afiki tuende kusajili BMT, TFF na sehemu zingine zote zinazohusika. Umeshanielewa? Leo kitu gani kinachosababisha huyu mzee aseme hii katiba haijui? Na yeye mzee alijitoa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Je, hafu leo anakuja kutuambia kwamba haijui hiyo katiba? Hataijuaje katiba kati yeye hayupo?
Atajuaje katiba wakati yeye hayupo?
He.
Narudi kwako, hebu poa kidogo.
Sawa.
Vario ya Bongo, maswali mengi nimeona watu wakiandika katika mitandao ya kijamii kwamba mwanasheria wa Young Africans ana kazi gani? Kwa nini kila kesi hajawahi kushinda kesi yoyote
Ni kesi gani ambayo mwanasheria wa Young Africans hajashinda kesi hiyo?
kama hii ambayo umeisoma?
Kwanza inavyoonyesha hii nakala sawa, imehukumiwa, hukumu ya hii nakala imetoka mwezi wa 8 mwaka jana. Moja. Mbili, kesi hii inaonyesha iliendeshwa kwa watu wa upande mmoja. Young Africans walikuwa hawana ratiba wala hawana taarifa na hili jambo. Hiyo waandishi kabisa mlijue. Uongozi wa Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said na bodi ya wanasheria na bodi ya wakurugenzi wa Young Africans na wote kwa ujumla walikuwa hawaitambui hii kesi, na ndio maana hii kesi ukiangalia ilivyo imehukumiwa kwa kusikilizwa upande mmoja, na ndio maana tarehe 8 tarehe 5 imepewa nafasi ya kuweza kufanya nini? Kukatiwa rufaa. Sijui unaelewa vizuri. Kwa msingi huo sasa, kama Young Africans walikuwa hawatambui hili swali, na maana swali limeenda kihuni, na ni dhahiri shahiri ya kwamba huyo aliyoenda kama anadai ni mtetezi wa Young Africans hakupewa ridhaa na Young Africans ya kwenda kuitetea Young Africans ndani ya kesi hiyo. Ni mtu ambaye wamegush au wamebosh ili aende tu kuibali kutimiza jambo lao. Sijui unanielewa vizuri. Kwa upande wa Young Africans tulikuwa hatulitambui hilo, na ndio maana limekuja kama surprise kwetu, na tumeshtuka kweli kweli kuliona jambo la kihuni, jambo baya mno, jambo ambalo tustahili hata kulisikiliza. Kwanza unajua tunaumia.
Nasema ni kama bomu hivi ilikuwa
Tunaheshimu uhuru, tunaheshimu usalama wa media. Yaani tunaheshimu media zenu zisiingie kwenye matatizo. Tungemshushia hapa nondo mpaka tukaanza kufikiria mabibi zetu wamemleaje huyu mzee. Mzee hajiheshimu kabisa, mzee ana heshima. Sio, unaelewa vizuri? Young Africans jambo hilo hawalitambui, na waandishi hata mnapoenda kuwa mnaandika na kurelease mambo yenu, hakikisheni mnajua ya kwamba uongozi wa Young Africans walikuwa hawalitambui hili swala. Na leo saa 8 uongozi wa Young Africans wameitisha mkutano wa waandishi wa habari. Tunasubiri kauli kutoka kwa viongozi wetu. Huyo mzee sio kiongozi wetu, huyo ni muuni tu kama wauni wengine. Huyo mzee hatumjui, hatumtambui na wala afu chengine tumwambie akome. Kadi ya wanachama sasa hivi electronic hana.
mzee huyu mzee
Huyu mzee akome. Kadi ya sasa hivi ya wanachama hana, yeye mwenyewe anakiri. Ametoka kwenye nani? Kwenye tawi miaka 4 iliyopita. Kwa maana sio mwanachama hai. Moja, kwa kigezo hicho tu cha kutokuwa mwanachama hai, akome kuizungumzia Young Africans na aiache, kwa sababu yeye sio mwanachama hai. Wenye haki ya kuizungumzia Yanga ni wanachama hai. Yeye sio mwanachama hai.
Kwa kutoka miaka 4 nje ya klabu yetu alikuwa anafanya mambo yake huko, hatujui kama amepewa hela, amepewa rushwa, amepewa nini kuja kuizungumzia Young Africans. Sisi tuna uchungu na Young Africans. Maslahi anataka yeye, Engineer Hersi hana lolote huyu mzee, anataka hela. Huyo mzee ana njaa zake. Ni kikundi cha wazee ambacho wameshindwa kujiwekeza katika ujana wao, kuwekeza miradi ya kuwasaidia uzeeni. Wanatengeneza mazingira kutegemea kupiga kwenye klabu. Akome. Klabu ina wanachama 10,000 plus. Kwa nini atoke yeye? Kwa nini atoke yeye? Yeye ndo ana uchungu sana na Young Africans. Hapo alipo hajalipia hata hadi ya wanachama. Anamuona Pacome, anamuona Chama, anamuona Dube wanakuja. Hela anatoa. Hela atoi viwanjani, haendi muuni mkubwa. Anataka kutumia joho la kusema kwamba eti mimi ni mzee wa klabu, kwa sababu mimi ni mzee wa klabu na una haki ya kusema nini? Saidia familia yako.
Tupo kidogo.